Zana za kijeshi za Uingereza zikiwasili Ukraine, makombora ya masafa mafupi pamoja na timu ndogo ya wakufunzi kufuata, dalili za msaada wa nchi za magharibi kwa nchi inayokabiliwa na kitisho kikubwa cha Urusi. Msaada wa kidiplomasia pia, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken akiahidi jitihada kubwa za Marekani kuizuia Urusi kuivamia Ukraine. Ujumbe wa Marekani kwa rais wa Ukraine Vladimir Zelensky: hakuna mazungumzo yatakayofanyika kuhusu wewe bila wewe kuhusishwa.
If they actually do what they're capable
Ikiwa kweli watafanya kile wanachoweza kufanya, itakuwa maafa makubwa kwa Urusi ikiwa watazidi kuivamia Ukraine, na washirika wetu wako tayari kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi na madhara makubwa.
on Russia and the Russian economy.
Na wakati wote majeshi ya Urusi bado yako katika mpaka wa Ukraine wa kaskazini na mashariki. Sasa nchini Belarus pia wanajitayarisha kwa kile kinachoitwa mazoezi ya kijeshi ya pamoja. Maafisa wa Marekani wanasema mazoezi haya yanaweza kutumiwa kama uficho wa kuivamia Ukraine.
We have 261,000 in our Ukrainian army.
Tuna wanajeshi 261,000 katika jeshi la Ukraine. Tuna utashi wa kuwa na majeshi ya ulinzi 130,000. Tuna maveterani 400,000 wa vita vya Ukraine na Urusi. Na hakika tuna uwezo wa kulizuia tishio hili la Urusi.
That we have a capacity to deter this activity from the Moscow.
Wiki iliyopita tulishuhudia ujumbe wa kidiplomasia ukiingia na kutoka Ulaya, kutokea Geneva hadi Brussels na Vienna. Hatimaye waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov alielekea kuchoka. Uvumilivu wetu, alisema, umefikia mwisho. Lakini hapa tulipo, baada ya siku 4, utaratibu bado unaendelea. Bwana Lavrov na Antony Blinken wanatarajiwa kukutana Ijumaa mjini Geneva. Mazungumzo inaonyesha hayajamalizika, lakini matetemeko madogo ya machafuko haya yanahisika kote Ulaya. Katika kisiwa cha Baltic cha Gotland, Sweden inaimarisha uwepo wake.
Ikiwa kweli watafanya kile wanachoweza kufanya, itakuwa maafa makubwa kwa Urusi ikiwa watazidi kuivamia Ukraine, na washirika wetu wako tayari kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi na madhara makubwa.
Matamshi haya ya Biden yamezua hali ya kutoeleweka jinsi nchi za magharibi zitakavyojibu iwapo Rais Vladimir Putin atatoa agizo la kuvamiwa kwa Ukraine, jambo lililopelekea ikulu ya White House baadaye iweke wazi kuhusiana na kile alichomaanisha Biden. Biden amesema mkutano wa tatu wa kilele na Putin bado unaweza kufanyika baada ya viongozi hao wawili kukutana mara mbili mwaka jana. Amesema ana wasiwasi kwamba madhara ya mzozo wa Ukraine yanaweza kuwa mapana na asiweze tena kudhibitiwa.
And what I'm concerned about is this could get out of hand very easily because what you said, the borders of Ukraine and what Russia may or may not do.
Na kinachonitia wasiwasi ni kwamba mambo yanaweza kupindukia kwa urahisi sana kwa sababu ya yale uliyoyasema, mipaka ya Ukraine na kile ambacho Urusi inaweza au haiwezi kufanya.
I am hoping that Vladimir understands that short of full-blown nuclear war, he's not in a very good position to dominate the world.
Natumai kwamba Putin anaelewa kuwa hawezi vita kamili vya nyuklia. Hayuko katika nafasi nzuri kuitawala dunia.
Biden na kikosi chake wametayarisha vikwazo na adhabu zingine za kiuchumi kwa Urusi iwapo itaivamia Ukraine. Na rais huyo wa Marekani amesema kampuni za Urusi huenda zisiweze kutumia dola ya Marekani tena. Hayo yakiarifiwa, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Berlin leo kwa mazungumzo ya kidiplomasia na marafiki wa Marekani kwa ajili ya kupunguza mvutano ulioko kati ya Urusi na Ukraine. Blinken ambaye hapo jana mjini Kiev aliahidi kwamba Marekani itafuata njia ya kidiplomasia katika mzozo huo, atafanya mazungumzo na Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kabla kuelekea Geneva hapo kesho kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Hapo juzi Jumanne, Ujerumani ilidokeza kwamba huenda ikasitisha mradi wa bomba la gesi wa Nord Stream 2 unaotokea Urusi iwapo nchi hiyo itaivamia Ukraine. Urusi nayo imevipeleka vikosi vyake vya majeshi nchini Belarus kwa kile inachokiita mazoezi ya pamoja ya kijeshi, na hilo linaipa nafasi ya kuivamia Ukraine kutoka kaskazini, mashariki na kusini. Miaka 8 iliyopita Urusi iliteka eneo la Crimea nchini Ukraine na ikawaunga mkono wapiganaji waliokuwa wanataka kujitenga waliokuwa wanadhibiti sehemu kubwa ya Ukraine mashariki, ila kwa sasa imekataa katakata nia kufanya uvamizi.